There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Aibu, aibu, huoni aibu? Debi, we are tired with mambo yako na DCI Fred. We have a lot to focus on. Hatuko hapa kuendelea kuangalia mambo ya relationship. Hiyo ilifika, ilifanyika, sisi sote tuliona, tulishuhudia, lakini iache ikae hapo. Yaani unajua huyu Debi saa hii naona ni kama yule mtu mwenye. Unajua Waswahili wenyewe wanasema mavi ya kale hayanuki. Lakini sasa huyu ni kama anaenda anaona ile mavi ya kale, anataka kuyakoroga koroga aone kama yanaweza yakatoa moshi yakanuka. Kama yamekuwa ya kale, yamekuwa ya kale, yaachane. Debi, mimi nataka kukuambia vizuri Debi, na ninaona you are very beautiful. Wewe ni msichana mzuri, jitambue vizuri, ona kila kitu chenye unafaa kufanya. By the way, I'm not lying to you. Na kama kuna mtu mwenye anaweza akaona that mimi ninamdanganya Debi, aniambie. Manake jana ameweka video. Mimi niliona vizuri. Hiyo juzi sijui aliweka lini. Akiwa anafurahi, anasema oh, kwani Mungu ni nani? Mambo imechemuka huko kwa Senior DF. DCI Fred ameenda kufanya mchengo. Yaani ulikuwa ni kama ulikuwa unafurahia ulipomuona sasa DCI Fred ambayo unatuambia eti huyo DCI, huyo DCI wenu. Mbona unatuambia huyo DCI wenu? Wewe unasahau hata kati yetu sisi na wewe tunaweza tukasema DCI ni wa nani? Ni wako. Wewe ndiye amekaa na wewe, amelala na wewe, sasa ni wako. Lakini unakaa kutuambia eti huyo DCI wenu. Kila wakati ukiongea huyo DCI wenu, huyo DCI wenu. Debi, I want to tell you, wachana na DCI Fred. Kama ulienda, ulilaliwa, yes ulilaliwa, you have confirmed ulilaliwa, ulidungwa, imefika hapo, wacha ikae hivyo. Na tuliisikiliza, kila kitu iliisha, mbona unakaa kujichokora kutoka nyuma? Yaani ini tatiwe sasa umeifanya like imekuwa it's something of fun. It's just fun for you. Mpaka ucheke sasa ufurahi, mpaka tuone meno yako ya mwisho. Tati umefurahia kwa sababu umeona DCI Fred anafanya mjengo. Ah, that's nonsense bwana. Dada, that's nonsense. Nonsense. By the way, if you want to heal your heart well, enda mahali, kaa chini, utulie, urelax, upige mahesabu yako ndani ya akili yako vizuri. Ubongo wako utingize vizuri vizuri, utingize. Uone akili yako itakuambia kitu gani ambacho kitakusaidia katika hii maisha. And immediately unarealize kile kitu ambacho unafaa kufanya. Do it. Do it. Kama unataka wewe pia ukuje hapa kwa mtandao uanze kuongea, you just come, talk anything unaweza ukafanya. Do it. Lakini kuanza kuongelea relationship yako na DCI Fred mpaka saa hii imepitwa na wakati bwana. Sisi ni watu wenye tunaona kitu mara moja, tunaangukia hapo, hiyo kitu inaisha, tunaenda. Haturudi tena nyuma kukuangura masufuria. We sasa ni kama mtu mwenye unarudi tena nyuma, umesikia njaa, tena unarudi nyuma kukuangura masufuria, kukuangura, uone kama kuna kitu iko huko. Wachana na DCI Fred. Wachana. Uliongea ikakutoka, na sisi tuliona kweli umeongea. Tulikusikiliza tukasema it's okay. Kama ulizaliwa na DCI Fred, shida iko wapi? Wewe ulikuwa unajua. Iliisha. Mimi nataka kukukumbusha mama, imeisha. Manake sioni kama hii mambo unaenda kuyamaliza. Wewe hutaki kumaliza hii mambo. Wengine tulimaliza hiyo mambo kitambo, tukatoka hapo. Lakini wewe bado umerudi unaendelea kuongea. Ah, we. Unajua sometimes mimi huwa ninashangaa. Manake kama mtu kweli utakuwa unasikiliza vizuri, hata kile watu wanakuambia, for sure hutaendelea kuongea. Debi, I'm advising you just for free. Wewe unaweza ukaona kama unasema vizuri, lakini si vizuri. Manake hata ukiangalia hiyo comment section, Ukiangalia comment section mwenyewe utaona watu wamekuambia bwana, muachane na story za DCI Fred. Wachana, wachana nazo. Kama tulikuwa tunapata ujumbe, ujumbe ulifika nyumbani. For sure ujumbe ulifika nyumbani. Maana tuliupokea. Tuliwitness. Niliona picha zenye mmepigwa na DCI Fred. No problem. Nilisiona such good pictures. Sasa saa hii tena ninaona umerudi hapo unaanza kutuambia hii ulikuwa unasema gani? Eti good news, ya unasema news. Tumerudiana na DCI Frederick. Pata kujua. Sasa swali. Tunapata kujua tena nini? Tunapata kujua nini? Mmerudiana? Ama mmeacha, mliachana, mambo yalichemuka, si ikae hivyo basi. Why? Debbie, by the way, go sit down. Enda ukae chini vizuri. Kaa tu vizuri mpaka ufike. Think of yourself. Fikiria kile kitu kizuri ambayo unaweza ukafanya katika maisha haya. And you start doing it. Then you remove all your mind from DCI Fred. Kama kweli ulisema umeachana na yeye, hutaki mambo yake tena, na wewe vizuri umekuja umeconfess, umesema DCI Fred alikuwa anakutishia, alikuwa anafanya nini, lakini ameacha. Sasa umeamua kuachana. Kama ameacha kukutishia, ameamua uache hiyo mambo iishe, then why wewe unakuja tena unaanza kuyaongelea? Why? Why? I'm asking you why? And if you are brave enough, come and tell us why unaendelea kuongea hiyo mambo. Kama imeisha, imeisha bana. Ama utuambie ni kama bado kuna venye unasikia mwili wako unachemuka chemuka, unaona ni kama hutaki kuachika kutoka kwa DCI Fred. Ni kama unafurua furua tu, una raha tu, yani kuna venye uko na muyaye, muyaye, muyaye. Ni muyaye inakusumbua. Bado unajihisi ni kama kuna venye, lakini no, don't do that. Kama ulitangaza hadharani ukasema mimi kama Debi nimeachana na DCI Fred, let it be. Mbona tena unarudi uanze kumkoroga koroga ukimuona sasa mahali yuko na wewe uko hapo, yani ni kama bado unaendanisha na jiji, unaendelea kuambatana na DCI Fred, mahali anaenda uko hapo, mahali anaenda uko hapo. Why? Mimi unajua huwa nashangaa. There are a lot of things, kuna vitu mingi ambazo we need to focus on. Ama nyinyi watu wangu amuoni? Angalia yule mchawi alikuwa jana kwa studio ya Senior Dave. Aliombewa, akafanywa vile alifanywa mpaka uchawi ni ngumu bwana. Uchawi ni ngumu, si rahisi. Venye ilishindikana mpaka so wacha yeye kwanza, lakini tutarudi na yeye kwanza tu make sure but ameisha. Safari ya Zanzibar iko. Pesa ndio hii inatafutwa. Ama Mavi Ngumu pia alitumia watu kama Debi kufunga mafanisi mapesa sisitoke. You may know that unaweza ukapata hata haya mambo yote yamefanyika hapa is through the powers of Mavi Ngumu. Na hizo ndizo vitu ambazo tunastahili kusikemea, tusikemee, tusifukuse, mambo yote ishe, ndio tuweze kuangalia ile barabara safi ambayo tunafaa kufuata. Say we need to focus our mind on Zanzibar. We need to focus our mind on how to bring down Mavi Ngumu. There are a lot of things ambazo ziko na muhimu that we need to focus ourselves on. Hata wazungu wanasema major the major and minor the minor bwana. We cannot go into a mission without DCI Fred. We cannot. Manake I know, mimi tangu kitambo, since the beginning, nikikuta Senior Dave, mtu mwenye nimeona amesimama na Senior Dave 100%, yani hata ukimfanya nini bado yuko in sorrows, kwa matatizo, up and down, amesimama na Senior Dave. Ni DCI Fred. So mimi sioni mambo haya yaliyofanyika hapa katikati vile yataendelea kuingizwa hapa na safari ya Zanzibar inatayarishwa mpaka ya end up kuharibu safari ya Zanzibar.
Why? Debbie, hayo mambo tuliyasikia. Mimi nimekuambia kwa njia ya upole. Sitaki kuchemuka, sitaki nikugombanize, sitaki niongee kwa ukali. Hiyo mambo iishe. Kama ni kuongea, njoo hapa tuambie vile utatupatia 800,000 Senior Dave aende nayo Zanzibar. Na hiyo utakuwa umetupea sisi sote tukiwa hapa tunaona, tunajua safari ya kwenda Zanzibar imefadhiliwa na Madam Debbie. Hatuna makosa. Na ninajua hiyo utaongea chochote kibaya, maana utakuwa umeipeana hapa sisi sote tukiona. Lakini mambo ya kuanza kutuambia eti, oh, mimi nikapeana 800,000, oh, nikaenda nikadinywa, oh, nikafanya nini, oh, lakini sasa nimeachwa, hachika. Na ukuje hapa, we focus on things which are very important. Maana kuna mambo ya muhimu hapa ambayo tunafaa kufanya. Si tu kuangalia eti oh, our relationship with DCI Fred, oh, kukaenda, oh, kukakuja, kukafanya nini, what for? Itusaidie na nini? Wachilia hapo mahali umeshikilia. Wachilia kabisa. Or else Apostle Joshua anakuja hapa, mimi nimwambie Apostle kuna watu wameshikilia DCI Fred hivi ambao wanataka kumkanyagiria chini. DCI Fred asikia aibu, hata asikuje hapa kusaidia Senior Dave. Maana Apostle Joshua jana yenyewe amesema watu watakaoenda huko Zanzibar ni watu complete 7. Unajua namba 7 inamaanisha nini katika utakatifu? Debbie, answer me. Unajua? You don't know. And on that hiyo namba yenye imetajwa 7, DCI Fred must be there. Kwa sababu DCI Fred amesimama na Senior Dave for a long period of time na hajawahi muachilia, na hii mambo yenyewe anayaelewa vizuri sana since the beginning mpaka mahali tumefika, hata mahali tunakoenda. So hata kama utaanza kucheka tu eti DCI Fred ameenda kufanya mchengo, wacha afanye mchengo, utacheka, utacheka, lakini hiyo yote iliisha. Mimi nimekuambia my friend, my friend, my friend Debbie, wachilia mahali umeshikilia. Apostle Joshua asija akakuja, mimi nikamwambia rushia hii mtu moto. Hii mtu inataka moto. Hii mtu inataka moto. Maana huyu sasa anaweza kuwa ni kama anatumiwa na Mavi Ngumu ili asuie safari ya kwenda Zanzibar isije kaendelea vizuri. Anyway, my good people, sitaki kukasirika. Hivyo bado sijakasirika. Manake Debbie anataka kunikasirisha. But anyway, nimeachana na yeye. Wacha safari ya Zanzibar iende vizuri. Waachana na DCI Fred. Umetuambia tu huyo DCI wenu. Yes, ni wetu. Wacha akae hivyo. Wacha akae vile anataka. Hata kama ni kitombi ni wetu. Shida iko wapi? Wachana na yeye. Tuna focus kwa mambo ya Zanzibar.